Ndugu waandishi wa habari, tunashukuru sana ujio wenu. Tumekaa kikao baadhi ya wafanyabiashara na baadhi ya wajumbe wa baraza la biashara la mkoa. Lengo ni kujadiliana masuala ya biashara zetu. Tunamuunga mkono mama yetu, kiongozi wetu shujaa, amiri jeshi wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha moyo wa uzalendo na kuipenda sana sekta binafsi. Mama huyu ameipenda sekta binafsi sio kawaida. Na sisi tumehamasika kugombea TCCIA kama kuongoza wafanyabiashara mkoa kwa sababu tunamuunga mkono mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuipenda sekta binafsi. Na bahati nzuri tukapata mkuu wa mkoa ambaye TCCIA sekta binafsi iko kwenye damu. Anasema anatamani chemba ya Dodoma iwe kama China, Marekani, Urusi na Japani, tuongoze Afrika, tutoe mfano. Hivyo tunatoa rai wafanyabiashara mkoa wa Dodoma, hii ni fursa pekee. Hatutapata kiongozi mzuri kama Rais Mama Suluhu Hassan na kiongozi mkuu wa mkoa mwenye nia ya kututajirisha wafanyabiashara, tuondokane kwenye umaskini, tuingie kwenye uchumi wa kati na mkubwa, na wakulima tuondokane kwenye jembe la mkono, tuingie kwenye kilimo cha jembe la matrekta na kadhalika. Kwa maana hiyo sasa mimi natoa rai, chemba hii tuisamini, na sisi viongozi mahiri tupo, tutaongoza kwa weledi mkubwa, kwa uaminifu mkubwa kuitumikia chemba. Tunaomba wafanyabiashara wakubwa mtuunge mkono na wakati na wadogo. Hii ni taasisi yenu, kama mnavyothamini biashara zenu muisamini, tutawasemea pale mtakapotutuma, na serikali mtuamini. Tukileta malalamiko ya wafanyabiashara au kero mzishughulikie, na ndio njia pekee ya nchi kusaidia wananchi wake.
Mimi niombe kwa moyo wangu wa dhati mkuu wa mkoa atuishie mabaraza yetu ili tuweze kujadiliana na tuweze kuangalia fursa ambazo tunaweza kuzitumia tukapata kipato ambacho kitatusaidia sisi kama wananchi wake, lakini pia tukasaidia kuchangia kodi na kufikia huo uchumi wa kati tunao, huo uchumi wa kati tulionao sasa tuende juu zaidi kama anavyosema rais wetu Mama Samia Suluhu. Dodoma yetu ina fursa nyingi kwa wawekezaji mbalimbali na tunawakaribisha sana sana sana. Ukiangalia mkoa wa Dodoma uko kati kama makao makuu ya nchi, tuna fursa kubwa. Kwanza tuna uwezekano wa barabara zote zinazotoka pembe zote kuingia Dodoma bila wasiwasi wowote. Lakini tuna mazingira mazuri ya uwekezaji. Wanaohitaji kuwekeza kwenye utalii, wanaohitaji kuwekeza kwenye viwanda, wanaohitaji kuwekeza kwenye kilimo, tunawakaribisha sana.
Kama wenzetu walivyosema, kuna hizo kero, lakini kuna maonyesho mbalimbali yanayofanyika duniani kote. Sisi kwa umoja wetu na kwa sauti moja wafanyabiashara, baraza la biashara, wafanyabiashara wenyewe, lakini na kamati tendaji, tutachaguana na kwa ajili ya wafanyabiashara kushiriki kuongeza uzoefu. Kwa hiyo kwa ninyi waandishi wa habari, tunaomba mtupelekee ujumbe huu waweze kufikia. Niwakaribishe sana, niwahakikishie kamati iliyopo kwa wakati huu imejipanga hasa kwa ajili ya kuhudumia wafanyabiashara waje kujiunga kwenye wanachama, lakini washiriki mikutano yote ambayo itaitishwa na TCCIA, lakini hata kushirikisha mkuu wa mkoa ambaye anatuhitaji sana.